الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mwanzo kabisa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala tawfiqihi mpaka kufikia hapa tulipofikia, walillahi alhamdu wal minna. Mwezi mzima wa Ramadhani, siyam wa qiyam. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna jami'an. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kuhusu Ibrahim alayhi salatu wassalam na Ismail, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tizama Ibrahim alayhi salam na Ismail waamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuijenga al-Kaaba kwa amri ya Allah, na bado waogopea kuwa isije amali yao isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala, wakasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hivyo Muislamu atakikana aishi baina al-khawfi war-raja, aogopea nafsi yake ikiwa hatakuwa na ikhlas katika amali yake isije kukataliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na muomba sana Allah subhanahu wa ta'ala mtakabiri amali yake, wa illa fa Allah subhanahu wa ta'ala karim, Allah ni mkarimu subhanahu wa ta'ala, ni sisi ndio sababu, wallahu almusta'an. Kwa mwanzo kabisa tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie sote amali zetu tulizozifanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo jingine ni kuwashukuru sana aima waliotuswalisha tarawih na qiyam al-layl. Wallahi si jambo jepesi kwa kweli, na ukiwauliza leo, nafikiri Ustadh Ali leo jazakallahu khairan, jaala khitam Allah nasallallahu jaala khitamaha misk, na ameswalisha hapa. Yani mimi namkumbuka ustadh nikiwa mimi mtoto mdogo wa Azim, tukiswali kwake Masjid Musa pale kutoka sisi watoto, na leo amekuja hapa. Nafikiri mmeona maimamu wabadilika, si kwetu amekusudia kubadilisha, ni ile sauti hakuna, hali ya Ramadhani pengine labda baridi, maji baridi. Hapa sasa hivi tukamwambia mmoja ingia sasa uswalishe, bila muraja, akaingia akaswalisha na akamaliza, watu wakaendelea. Kwa hiyo ni juhud kubwa sana vijana wanayo, jazakumullahu khairan, katika kuhifadhi Qur'an vizuri kabisa. Tuwashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya Ramadhani nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuambia jazakumullahu khairan. Allah ndiye atakayewalipa kwa yote mliochangia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo jingine ni kuwaelezea kuwa biidhnillahi taala leo ndio itakuwa ni mwisho wa sisi kuswali hapa kwa jamaa qiyamul layl. Kesho watu wataangalia mwezi, na tutarajia sana sana kuwa pengine mwezi kesho uonekane, Ijumaa iwe ni Eid, kwa sababu tayari leo kuna ndugu zetu wa Afghanistan wala Eid leo. Kwa ikiwa kuna watu wala Eid leo, sisi tutakula kesho. Ikiwa hakuna kesho, haiwezekani siku Eid zikawa tatu tu mwisho, leo hawa kesho wengine, lakini ikifikia leo wengine wala, kisha kesho wale wengine, kisha kesho kutwa wengine, ile ya kesho kutwa itakuwa offside. Na tunatarajia inshallah biidhnillah kesho mwezi uonekane, kadhi atutangazie biidhnillah shime siku ya Ijumaa inshallah biidhnillah taala. Tutakuwa showground hapa, tutakuwa na musalla, watu wataswali Eid biidhnillah, ikitangazwa na kadhi kesho. Kadhalika watu wa town upande wa Chuda Day pale wataswali na sehemu nyinginezo ambazo naam, Polytechnic sio si Chuda Day, afwan, Polytechnic pale uwanja wa Polytechnic pia wataswali salat al-Eid inshallah taala, na viko viwanja vingine ambavyo waswali nyote mfahamu. Kwa hiyo tujibidiishe kuswali katika viwanja ili tutabikishe sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni kuwajulisha tu inshallah kesho ikiwa haikutangazwa kuwa ni Eid, basi utaswali nyumbani inshallah, utaswali nyumbani, hakuna shida yote. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.